Pride.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 23 ameuawa na mpenzi wake kwa sababu jamaa alipata habari kwamba alikuwa anapanga kumwacha. Ripoti kadhaa za tukio hilo lililotokea Jumamosi ya Juni 17 mwaka huu katika eneo la Trom huko Koforidua nchini Ghana zinaonyesha kuwa Felicia Abena Oparebea aliuawa chumbani kwake. Utambulisho wa mtuhumiwa bado haujafichuliwa, lakini ripoti zinasema kuwa ana umri wa miaka 30. Ripoti zinasema Felicia alikutana na mpenzi wake nje ya nyumba yake siku ya maafa aliyouawa wakati wa sherehe ya kumtaja jina ikiendelea. Ripoti zinasema kuwa kutokana na sauti kubwa ya muziki iliyokuwa ikichezwa tamashani, mayowe kutoka chumbani kwa Felicia yalisikika kidogo. Na nukuu kilichozungumzwa. Mtuhumiwa alipambana na mwathiriwa na kumlazimisha kipande cha kitambaa kinywani mwake kabla ya kumkata koo. Ripoti ya Joy News inasema polisi wamemkamata mtuhumiwa. Wakati mtuhumiwa asiyejulikana jina alipokamatwa, vijana wa jamii walizidiwa na hasira na walitaka kumshambulia, ila aliokolewa kwa haraka katika juhudi za polisi. Wakati huo huo, iliripotiwa katika hadithi tofauti kwamba video ya dada yake Madoa kuhusu nyakati za mwisho na mwathiriwa iliibuka. Dada huyo alisema Madoa aliyekuwa amepanga hadi USA kabla ya tukio hilo kutokea. Watu walishiriki maoni tofauti kuhusu kifo cha uchungu cha kijana huyo mwenye umri wa miaka 26. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Halifa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.